Nipo hapa na vijana ambapo tunaendelea kuzungumza na Watanzania ambapo tunakusanya maoni tofauti tofauti kuhusiana na masuala mazima ya tiba za asili, ambapo timu ya 4A9 ambapo tunapita mtaani tunakusanya maoni tofauti tofauti ya Watanzania juu ya 4A9. Watanzania wanazungumza nini, wana maoni gani kuhusiana na tiba hizi asili hususani 4A9. Nipo hapa na vijana ambao naenda kuzungumza nao, watatoa maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na tiba hizi asili. Kijana, habari?
Ya salama ndugu.
Ningependa kufahamu nazungumza na nani?
Unazungumza na Amiri Hamza.
Ni mkazi wa hapa Kibaoni au ni mkazi wa maeneo gani?
Ya, ni mkazi wa hapa Kibaoni.
Na hapa unajishughulisha na shughuli gani labda?
Tunajihusisha na shughuli ndogo ndogo kama welding na tunachomelea.
Sawa, vipi, umeoa au upo tu mwenyewe kama msela?
Bado nipo single mzee.
Bado upo single. Na una matarajio gani labda?
Matarajio ni yapo tu. Kikubwa tu tunaangalia kwanza muda ambao ukiruhusu tunafanya.
Sawa, je, shughuli unaonaje kwa ujumla zinavyokwenda?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu zinaenda vizuri, siku zinaenda.
Sawa, ningependa kufahamu labda wewe uelewa wako kuhusiana na tiba asili, kuhusiana na 4A9 kiujumla, unaelewa nini unaposema tiba za asili, unaposema 4A9?
Tunazungumzia tiba asili ni tiba ambazo zinatokana na vitu ambavyo vipo natural kama vile tunazungumzia miti shamba au vitu vingine vingi ambazo zinatumika kuweza kuwatibu watu na kuweza kuponya matatizo ya watu mbalimbali, ambazo mara nyingi tunasikia sana kupitia hizi social media, mfano labda Pambazuko, kupitia kama Dr. unasema Msigwa au Mpapai. Kwa ni dawa ambazo zinatokea natural kupitia miti shamba, mizizi na vitu vingine kadha wa kadha ambazo zinatumika kuweza kuwatibu watu.
Sawa, T.R.Msigwa ni mtaalamu wa tiba asili na dawa yake ya 4A9. Una kipi cha kumshauri sasa au unampa maoni gani juu ya dawa hii?
Kikubwa ambacho nachompa ushauri ni kikubwa cha kwanza aongeze bidii katika hiyo dawa zake, kwa sababu watu wengi sana wanamtegemea. Kuna watu wengi sana ambao wanaumwa, wanaugua matatizo mbalimbali ambayo sometimes wakienda hospitalini wanashindwa kutibiwa, unajua. Kwa hiyo kama yeye ni mtaalamu wa dawa za asili, kama sisi wananchi wake au kama wanajamii tunaomba aongeze juhudi katika usambazaji wa dawa zake, kwa sababu kuna watu ambao wapo mtaani wanatumia jina lake kusambaza dawa ambazo zipo feki, alafu wananchi wanakuwa wanaumia, hawaponi, wanalizwa sana. So aongeze security katika usambazaji wa dawa zake, na endapo mtu ambaye atagundulika anatumia jina la Dr. Msigwa kuweza kusambaza dawa achukuliwe adhabu kali sana, kwa sababu watu wanalizwa, wanatumia majina ya watu kumbe sio wao. Umeona? Kwa kikubwa tuongeze security katika usambazaji wake wa dawa kwa lengo asiweze kupoteza jina lake, asiweze kuvunja uaminifu kwa wananchi. Ya, yangu ni hilo.
Sawa, timu hii inapita mtaani kukusanya maoni. Je, kwa uzoefu wako ulishawahi kuona kuna timu nyingine tofauti labda za mahospitali au wataalamu wa tiba zingine kupita kukusanya maoni kujua Watanzania wanataka nini? Na kama ndo yeye ambaye anapita kukusanya maoni, una kipi cha kumwambia?
Cha kwanza ningependa kumpa hongera sana kwa sababu ni mtaalamu wa kwanza ambaye yeye anapita mtaani kama hivi kwa wanajamii na kuweza kuomba ushauri ni jinsi gani aweze kuendeleza au kitu gani afanye ili aweze kuboresha zaidi tiba yake. Cha kwanza ningempa pongezi kubwa sana. Lakini cha pili pia, ningependa tu kumwambia kuwa wananchi tunamtegemea, kwa sababu kuna baadhi ya matatizo mengine hospitalini unashindwa, lakini tukienda kwa madokta kama hao tunaweza kufanikiwa.
Sawa, kuna utofauti gani ambao unauona kati ya tiba hizi za asili na tiba zile za kimagharibi ambazo tiba za kihospitali? Kuna utofauti wote ambao unauona na utofauti upi ambao unauona?
Utofauti sio mkubwa sana kwa sababu tunazungumzia tiba za asili. Hizi ni tiba ambazo cha kwanza, yani tuzungumzie tu, kuna baadhi ya matatizo mengine hospitalini yanakuwa ni ngumu kutibika bro. Wenyewe ndio wanakuambia hata hospitalini kuwa katafute alternative ways. Umeona bro? Kwa hiyo utofauti ambao uliopo, kwa sababu huku kuna kuwa na tiba ambayo yani tiba ambayo bro, yani nasema kuwa cha kwanza unapokelewa vizuri, Umeona bro, kwa sababu kama sasa hivi ukienda hospitalini manesi au madaktari wanakuwa hawana discipline. Unaweza kwenda hospitalini wakakuweka sana muda mrefu sana, lakini pia wakajali mambo yao. Lakini ukienda huko wanakupokea kwa muda mwafaka, anakupa maneno mazuri, anakupa moyo, umeona? Yaani unavyoenda kwa dokta, yani mwenyewe kwanza kabla hujatibiwa unakuwa tayari una matumaini. Lakini kuliko hospitalini, hospitalini unaweza kaenda lakini madokta wale au manesi wasikupokee vizuri. Umeona bro, utofauti mkubwa uliopo nesi ni huo.
Kuna baadhi sasa ya Watanzania ambao unakuta wana matatizo lakini wapo tu nyumbani hawajachukua hatua kwenda kufanyia ufumbuzi matatizo yao. Je, unawaambia nini?
Kikubwa bro, wenyewe wanasema kuwa mfiche maradhi umauti uweza kumuumbua. Unajua bro, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakuwa na matatizo makubwa tena na wakathiri sana, sema wanakuwa wanaogopa kwenda kutafutia ufumbuzi. Unajua bro, kwa mimi hapa ningependa tu kuwashauri kuwa wasifiche maradhi. Dr. Msigwa kama huyo hapo, huyo anaweza kukusaidia na ukaweza kurudisha furaha yako. Kwa hiyo mimi ningependa tu wananchi au wanajamii wote ambao wana matatizo lakini pia wanaogopa kuweza kuyafikisha kwa dokta waweze tu kwenda, wasiogope kabisa.
Wewe kwa mpaka hivi leo kwa umri ambao uko nao, kuna tiba zozote za asili ambazo umeshawahi kuzitumia na zikakusaidia au hazijakusaidia?
Tukizungumzia sisi wa Afrika, asili yetu ni kutumia dawa sana za asili bro, kwa sababu kuna dawa zingine sisi tunazitumia sio ndio kwa Dr. Msigwa, lakini pia hata kwa mabibi zetu ambao wameishi miaka mingi. Kwa hiyo kuna dawa za asili wanaambia tumia dawa fulani unaweza ukafanikiwa. Kwa hiyo nimezitumia mimi kikweli.
Mfano wewe labda ulikuwa unasumbuliwa na shida gani ukatumia dawa asili afu mambo yakawa sawa?
Kuna ugonjwa fulani unaitwa ngiri ambao nilishasumbuliwa kidogo, lakini wazee wangu waliniambia tumia dawa fulani, nikatumia nikasikia nipo vizuri.
Kwa hiyo sasa hivi tangia umetumia hizo mpaka sasa hivi mambo yapo super kabisa.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, mimi niseme shukrani sana.
Hamna shida ndugu yangu.
Sawa.